Kuanzia siku ya Jumatatu kuendelea mpaka imefika siku ya Ijumaa, imekuwa kipindi cha majaribu majaribu.
Since Monday until Friday, it has been a day full of challenges.
Lakini na mimi kwa imani nikasema hakuna kitakachonifelisha juu ya hilo.
But by faith I said, nothing is going to win over me.
Nilikuwa natoka kazini
I was from my job
Ndio.
maeneo ya hapa kwa Mwamposa hapa naita Kawe.
Kawe.
from Kawe.
Sasa narudi hiyo mida ya asubuhi,
When I was coming back in the morning,
tupo maeneo ya hapa darajani darajani hapa kwenye mteremko huu hapa huu.
I was here at
Inapo yani gari imechochea mwendo, ipo katikati kwenye ule mteremko kuwa inakaribia sasa kuingia kwenye daraja lenyewe.
Mhm.
When I came close to the,
Tairi la nyuma likabasti barabara, yani tuseme gari kidogo kama itaka kuseleleka hivi, ila naamini Mungu naye alitetea vile vile.
Amen.
so he was close to a bridge when he was coming back home from his job. And then there was a car which was moving very fast at a very high speed. And then the one tire burst while he was on the way.
Pia kwa hilo nilimshukuru Mungu kuwa tumefika salama. Na ushuhuda wa pili pia
But I thank God that I arrived safely and nothing happened to me.
Amen.
juu ya maombi yangu ya kazi,
And it's also about my prayers to get a job.
nilipeleka maombi kazini,
I took some letters to my job.
nikaulizwa kuwa unajua kutumia silaha, nikasema ndiyo.
Then they asked me, do you know how to use?
Juu ya yote sasa, mtihani uliotokea ni kwamba vyeti vile vya kazi, sababu mimi sikuwa navyo,
A gun.
So there was a challenge because I didn't have certificates.
na pia NIDA nikawa sina.
And I also didn't have a national identity card.
Kitambulisho changu nilichokuwa nikitumia cha kadi ya benki nilitumia kupitia NIDA ya baba.
So even my bank account, I opened it using my father's national identity card.
Naye baba kumbe alishamsajilia ndugu yangu. Kwa hiyo tupo kwenye kampuni moja, lakini hiyo hiyo kampuni ina maana wanavyotutumia hela natoka majina mawili. Kwa hiyo ikawa hatari kwamba tukishajulikana kwa wote tunatumia NIDA moja, pale pale tunaweza tukafukuzwa kazi.
Oh, ni hatari kabisa.
So there was a challenge because my father registered my brother to the same company. So when they want to transfer their salary, two names comes with one identity card. So it was dangerous.
Na ikawa mtihani kwangu. Sasa itakiwa nikaamua kuirudisha ile kadi, nikawaza sasa kuisajili ile kadi nyingine.
So it was a very big challenge. So I wanted to return that card and register a new one.
Hiyo kadi nikafanikiwa kuisajili, nikapeleka tena.
So I registered another one and took it there.
Kufika kule wakasema hii ni kadi tempo kadi, kwa hiyo hii haifai huku, sisi hatutumii hizi hapa, tunatumia NB. Na hii sisi hatutaki kutumia kwa sababu kidogo huwa kuna ugumu wa kutuma hela kwa wale wahusika kwenye kadi zao.
So when he took the new card, they told him that we don't use this type of cards.
Nikaona kidogo kuna ugumu.
Kuna ugumu.
So it was another challenge.
Nikaona sasa ni bora sasa nije nimlilie Mungu. Ndio maana mkawa mnaona japo kuwa nikichelewa kidogo lazima nije kwanza nichukue baraka mbele za Mungu naenda kazini.
So I decided to come and cry before God.
Hilo nikaona kwa imani kuwa Mungu anatenda.
And then I saw that by faith God is going to do
Amen.
Nikaenda kuongea na baba.
it. I went to speak to my father.
Baba, ninafanyaje mimi? Akasema usiwaze mwanangu, sababu nilikuwa nawaza kuwa hii kadi lazima italeta shida. Sasa nimeenda na ile ile kadi, kufika kule walipoikataa, ninaporudi kuanzia begi, yani sijui nini kilicho nikamata akili sielewi. Kuanzia begi nilikuwa na uniform za kazi, viatu pamoja na vitambulisho baadhi vingine nilivyo navyo. Yaani sielewi nilipotezaje, nikajikuta tu nimeshuka na gari imeshachomoka na begi ikaenda.
So when I was on the way, I lost my bag, which had clothes and other cards.
Kwa hiyo nikajikuta tena ni nimeanza kazi upya. Kuwa sasa huyu afande ni mzembe, sasa wasiwasi wa kuachishwa kazi.
So I was very much worried because what will I tell them?
Nikajitahidi kufuatilia,
They're going to say that I'm very lazy.
nikaona nimefuatilia mpaka Bunju huko, sikufanikiwa kupata.
So I started following up for my bag, but I didn't get it.
Niliporudi sana rudi huko sasa kama naongea peke yangu, yani sasa ni kama mtu aliyechanganyikiwa fulani kwamba sasa hapa nifanyeje.
And when I was coming home, I was just speaking to myself all the way.
Uzuri ni kwamba niliporudi nikamueleza baba, baba, kwa kweli juu ya lile sawa, mimi nakubali kuwa mzembe lakini sitokubali kushindwa. Akasema usiwaze. Mwenyewe akanipa viatu vyake sababu yeye alishapitia jeshi, akanipa viatu vyake, akanipa, akamuita rafiki yake, yule rafiki yake ndo ana kitambulisho chake special ambacho kuwa hakuwahi kusajili kadi yoyote.
So when I came to my father, I told him about the whole story. So he gave me his shoes. And then he got a friend.
Ndipo tukafanikiwa kwenda kusajili ile kadi ambayo inahitajika kwenye ile kampuni. Na nikafanikiwa kwenda kule Wakanikubalia, zile document zikawa zimeshakamilika. Nilipopeleka nao wakasema mambo yameshakaa sawa, lakini jitahidi sasa kuja kuwakilisha kwa sababu leo ni Jumamosi ambayo ilikuwa juzi hiyo. Wakasema jitahidi kuwakilisha hiyo Jumatatu ili ujiandae kupokea mshahara wako. Juu ya hili mimi namshukuru Mungu, ajapo naomba aendelee kunipigania kwa sababu nipo kwenye wakati kidogo ambao kuna majaribu fulani. Yaani inaisha hiki.
Sio majaribu, majaribu, uko kwenye mikono ya majaribu.
And
Sasa nataka nitoe somo kuhusu huyu mtumishi wa Mungu.
now I need to say something about his testimony.
Kwanza shuhuda wake wa kwanza ni juu ya ajali.
His first testimony was about the accident.
Nataka usiogope.
I'm telling you, don't be afraid.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Amen.
Uko mikononi mwa Mungu aliye salama.
You are in the hands of God.
Uko kwenye mikono ya Mungu salama.
You are in safe hands of God.
Hakuna lolote litakalo kudhuru kabisa.
There's nothing that is going to happen for you.
Amina.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 19.
The Bible says in the book of Luke, chapter 10, verse 19,
Tazama, nimewapa amri kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule adui, wala hakuna kitakacho kudhuru kabisa.
I've given you a commandment to step on the enemy and there's nothing that will affect you.
Nisaidie kusema amen.
Say
Amen.
Kwa hiyo mwambie jirani yako hakuna litakalo kudhuru kabisa.
amen. So tell your neighbor that nothing is going to affect you.
Changamoto ziko duniani na Yesu hajatudanganya.
We have challenges in this world, and Jesus hasn't lied to us.
Amesema mwenyewe kwa neno lake, duniani mna dhiki, lakini jipeni nini?
He has said in his word that in the world there are many, but give yourself hope.
Lakini jipeni moyo. Kwa hiyo changamoto unazopitia inatakiwa ujipe moyo kusonga mbele.
Whatever challenges you're passing through, give yourself hope.
Nisaidie kusema amen. Lakini hakuna kitakachokudhuru.
But there's nothing that is going to affect you.
Jambo la pili la ushuhuda wake ni juu ya vitambulisho.
The second thing in his testimony is about identity cards.
Wangapi wanatumia line za ndugu zao kwenye simu?
How many of you are using SIM cards of their relatives?
Yaani sio line yako, ni ndugu yako amekusajilia.
Not your own SIM card.
Hivi unajua hilo ni kosa la jinai?
Do you know that that is a mistake?
Unajua kabisa ukishikwa nayo ni kosa la jinai, unashtakiwa na unafungwa.
You know that when they catch you, it's a mistake.
Unajua hiyo?
And they will take you to prison. Do you know that?
Kuanzia leo naomba washirika wote wa Yerusalemu, nenda ukatafute NIDA.
From today onwards, may everybody go and look for your own national identity card.
Serikali imeweka wazi sasa hivi step za kupita upate NIDA yako.
The government has made it clear.
Yamkini ukaitwa sai kwenda Ulaya, muujiza umeshuka, lakini natakiwa NIDA yako mwenyewe yenye fingerprint ya kwako.
Maybe you're called today to go to UK, but then you need your identity card, which has your own fingerprint.
Unajua hata kama amezaliwa mapacha tumbo moja, baba moja, mama moja, lakini fingerprint haifanani.
You know, even if you're twins, one father, one mother, but your fingerprint is not the same.
Wewe ndio wewe, na baraka zako zinaandamana na fingerprint yako.
You are you. And your blessings are together with your fingerprint.
Nisaidie kusema amen.
Help me say
Amen.
Kwa hiyo kupitia somo la huyu kijana, nenda ukabadili line, tafuta vitambulisho vyako mwenyewe, na Jumapili ijayo tutakuwa na maombi private kwa ajili ya vitambulisho vyetu.
amen. So through his testimony, go and change your SIM card. Go and look for your own identity card. And next Sunday, we are going to pray for identity cards.
Kila moja line yako na vitambulisho vyako.
Everybody should have their own identity cards.
Hakikisha unaanza process Jumatatu.
Make sure you start the process on Monday.
Nenda ofisi ya kijiji, serikali ya mitaa, hatua kwa hatua, taratibu upate NIDA yako mwenyewe.
Take every step that is needed so that you can get your own identity card.
Huyu tutamuombea sasa, maana bado yuko hatarini kutumia vitambulisho vya mtu mwingine.
We are going to pray for him because he's still in danger to use someone else's identity card.
Saa hii tukiwa hapa, huyo akiua mnashikwa wote wawili.
Over here, when that person kills, you'll be all taken because you can't lie.
Maana huwezi kudanganya mtandao, huwezi kudanganya vitambulisho, huwezi kudanganya serikali, huwezi kudanganya upelelezi.
You can't lie. You can't lie the government. You can't cheat.
Akiiba huyu anayetumia nani huyo vitambulisho vya huyo, akiua lazima mshikwe wote wawili.
If this man steals, if he kills, you are going to be all together.
Si unaona kitambulisho cha kwanza kimesajiliwa mara mbili kwenye kampuni moja, lakini wakati transfer ya pesa inapotoka inasoma kwenye mtandao, mbona huyu ni mtu mmoja wakati mko wawili?
You see, the first card was registered in two names. So when the money comes out, they will read that it's two people while it has to be one person.
Ndivyo upelelezi utakavyotokea. Huyu ana kitambulisho hii na amekwisha ua, lakini mbona wako wawili?
This one has this identity card and he has killed already. But how comes there are two people?
Kamata wote.
They will take you both.
Kama ni kuchinjwa, chinjwa wote.
If it's to be killed, you'll be all killed.
Lakini tutakuombea mwanangu utoke kwenye huo mtego.
But we'll pray for you. Effort to work.
Bidii ya kutikisa ulimwengu, nisaidie kusema amen.
Effort to shake the world. Help me say amen.
Kwa bidii hiyo nimeapa kwa wachungaji wote wa dhehebu letu kule Arusha.
I swore before all the pastors in Arusha.
Na hii clip, weka hiyo clip alafu tunarusha hewani ili dunia nzima ijue ilikuwa serious.
Put this clip and we'll send it to the internet so that the whole world can do.
That is what it was serious.
Nilikuwa serious.
I was serious.
Niliwaambia mambo matatu.
I told the pastors three things.
Nitakuwa wa kwanza kwenda nje ya Tanzania kuhubiri injili mbele yenu.
That I will be the first one to go out of Tanzania to preach the word.
Wachungaji wenzangu.
I was telling my fellow pastors in Arusha.
Nikamwambia nitakuwa wa kwanza kumiliki usafiri.
Then I told them that I'm going to be the first one to buy a car
Na waunganishe na familia yangu yote.
with my whole family.
Nitakuwa wa kwanza kuingiza wingi wa wazungu katika huduma hii.
Then I promised that I'm going to be the one who will bring more white people to this land.
Nisaidie kusema amen. Ikawa kweli, ikawa kweli.
And it happened, and it was true.
Hata wakati mwaka 95 nawaga kwenda Msumbiji kuanzisha makanisa.
Even in the year 1995, I went to Mozambique to start churches.
Kila mtu anashangaa.
Everybody was surprised.
Kwa hela yangu mwenyewe.
With my own money.
Nikamwambia sadaka zote za kanisa mpeni kwa huyu.
I told them that take all the offerings and give Yona.
Mpeni kwa Yona. Askofu wangu mpeni yeye.
Give my bishop.
Lakini mimi nikiwa kijana hivi hivi natumia hela yangu.
But me, as I'm a youth, I will use my own money.
Lakini nitaenda kufungua makanisa Msumbiji.
But I will go and open churches in Mozambique.
Nikafungua matawi 7.
Then I opened 7 churches.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Lakini kwa bidii.
But it was by effort.
Hata huyu mrembo aliona nilikuwa mchacharikaji.
Even this beautiful lady saw that I was effortful.
Vijana wa bara wakasema umemwendea.
Not give you diseases.
Ukikuta una ugonjwa kwenye mwili wako, ujue nyuma ya huo ugonjwa kuna mkono wa shetani.
If you find that you have a disease in your body, you should know that behind that spirit, there's a spirit of demons.
Haiwezi kuja hivi hivi ikaja kwako. Kwani ilikuwa wapi kabla haijaja kwako?
It doesn't just come like that.
Sasa namna ya kuiondoa iko humu.
So how to overcome it is in the Bible.
Neno la mchungaji ni neno dogo sana.
The word of the pastor is very small.
Maneno machache, lakini humu kuna mkusanyiko wa maneno ya kutosha.
Few words. But inside here, there's a lot of words.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Nenda kasome kwa bidii.
Go and read it effortfully.
Nenda kafanye kwa bidii.
Go and hard work reading it.
Nenda katende kwa bidii, na wewe utabarikiwa.
Go and read it, and you'll be blessed.
Anasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:9, lakini jitahidi nafsi yako, lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii. Ukailinde nini?
Roho yako kwa bidii.
Mgeukie jirani yako mwambie jitahidi kulinda roho yako kwa bidii.
Tell your neighbor, keep your spirit with effort.
Unajua Biblia inasema linda sana roho yako, maana ndiko chemichemi za baraka zitokako.
The Bible says, guide your soul, because that's where blessings come from.
Ukiharibika roho yako, umeharibika maisha yako yote.
If your spirit gets destroyed, your life is destroyed.
Sasa kwa bidii linda moyo wako kuliko kitu kingine chochote.
So with effort, guide your spirit without instead of any other thing.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Kwa hiyo roho yako ilete kwenye maombi katikati ya wiki.
Bring your spirit to prayer in the midweek service.
Njoo tufunge na kuomba.
Come, let us fast and pray.
Usiogope wateja.
Don't be worried about customers.
Masaa mawili tu jamani,
Only 2 hours
kwa wiki nzima.
in the whole week.
Maana tuna Jumatano tu masaa mawili.
Because we only have Wednesday, 2 hours.
Kweli hayo masaa mawili ndio yatakuletea hasara kweli?
Can those 2 hours bring?
Mgeukie jirani yako, muulize hilo swali. Mwambie hivi kweli Violet na duka yako mama, kweli kwa wiki nzima masaa mawili tu jamani, umefunga tuje tuombe Mungu, kweli ukapata hasara? Anasemaje? Anasemaje? Basi mwambie nisikukose katikati ya wiki, nisikukose katikati ya wiki.
Please don't miss the midweek service.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Haya, tunataka sasa kuenda kwenye bidii ya kimwili kwa ajili ya mafanikio ya kimwili.
Now we are going to the physical world.
Fungua Mithali 8:17 hadi 21. Na mama amehubiri andiko hili mara nyingi sana.
Proverbs 8:21.
Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love those who love me, and those who find me with effort will see me.
Manake ukimtafuta Mungu kwa bidii utamuona Mungu.
So if you look for God with effort, you'll see him.
Hutakuja kwa mchungaji kutafuta Mungu.
You won't come to pastor to look for God.
Unamtafuta kwa bidii yako mwenyewe na unamuona mwenyewe.
You look for him with your own effort, and you'll see him alone.
Hivi si unaona na mimi nafurahia jamani ukishuhudia kwamba nimemuona Mungu kwenye maisha yangu.
Do you see that I get happy when you testify?
Hebu fanya hivi mkono. Wangapi wamemuona Mungu kwenye maisha yao?
Please wave your hand if you've seen God in your life.
Hallelujah. Wangapi wamemuona Mungu kwenye maisha yao?
How many of you have seen God in their lives?
Hallelujah.
Amen.
Hiyo nafurahia kuliko kitu kingine chochote.
That one makes me so happy.
Sasa njoo tumtafute Mungu kwa bidii.
So let us look for God with effort.
Na mzee wa kanisa ametangaza kila mwezi tunakuwa na siku 3 ya kufunga na kuomba.
And the wise man says that we'll be having 3 days for fasting.
Huu mwezi tumeshamaliza.
We have finished this month.
Mwezi wa pili mwanzoni tunakuwa na siku ngapi zingine?
In February, we'll have other 3 days.
Ukipiga miezi mingine 11 zile siku tatu tatu
So if you look at the other 11 months times 3 days,
mara 11 unakuta tunakuwa na siku 33 tumefunga katika mwaka.
we'll have another 33 days of fasting.
33 ukijumlisha na siku 21 unakuta tuna 54 tumefunga katika mwaka.
If we add the 21 days, we'll have 54 days of fasting in the year.
Na katika mwaka kuna siku 365.
And a year has 365 days.
Fungu la 10 kwa Mungu la hizo siku
So a tithe Of those days
Ni siku 36.
is 36 days.
Kwa utakuta sisi kama Yerusalemu tumetoa fungu la 10 la siku 36 kwa Mungu na tumeongeza siku zingine zaidi.
So we as a Jerusalem, we are going to give a tithe of 36 days and we have added more days.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Hata ukienda kwa Mungu namwambia Mungu, sidai fungu la 10, sidaiwi la hela na sidaiwi la siku.
Even if you go to God, you tell him that you have given a tithe of days and a tithe of money.
Haleluya! Wangapi wako tayari kutoa fungu la 10 la siku zao?
How many of us are ready to give a tithe of days?
Nikwambie siri, nikunong'oneza siri, nikwambie siri.
Let me tell you something. Let me tell you a secret. Let me tell you a secret.
Hebu kila mtu aniangalie.
Please listen to me carefully.
Nikwambie siri, nikunong'oneza siri ya sauti ya Mungu mwenyewe.
Can I tell you a secret? Can I tell you a secret? Of the voice of God himself.
Watakaotoa fungu la 10 la siku zao duniani, asema Bwana wa majeshi, wanaongezewa siku za kuishi duniani.
The ones who will give a tithe of their days in the world, they are going to be added more days to live on earth.
Mwambie jirani yako, toa fungu la 10 la siku zako, utaongezewa siku za kuishi duniani.
Tell your neighbor, give a tithe of your days. You are going to be added with days to live in the world.
Utaona wajukuu zako, utaona vitukuu vyako, utaitwa ni baba aliyebarikiwa, mama aliyebarikiwa.
You will see your grandchildren. You will be called a father who is blessed.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Twende Mithali. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia.
Proverbs 8:17.
Matunda yangu yapita dhahabu, naam dhahabu iliyo safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Amen.
Natembea katikati ya haki, katikati ya njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwaridhishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Amen.
Kwa hiyo ukifunga duka la, tumwambie Violet.
Let's tell Violet.
Sijui, I don't know why I'm come to you, my daughter. Every time I come to you, my daughter, I see blessing come to you.
Naona baraka zinakujia, lakini usifunge mlango.
But don't close the door. Mwambie jirani yako, don't close the door.
Usifunge mlango wako.
God wants to bless you, but you must open the door.
Mungu anataka kukubariki, lakini lazima ufungue mlango wako.
As it's written in Isaiah.
Kama ilivyoandikwa kwenye Isaya.
Hallelujah. Anasema malango yako na yawe wazi usiku na mchana, ili Mungu akapate kuwatuma kwako wakuu na wafalme, wakuletea utajiri wao wakiongozwa na wafalme wao.
Hallelujah. He says, may your doors be open day and night, so that God can call the leaders and all the kings to bring you riches.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Kwa hiyo sikia, unapofunga duka lako uje kwenye maombi, unakuja kufungua malango kwenye ulimwengu wa roho.
So listen, when you close your shop and come to the midnight service, you are coming to open the doors in the spiritual world.
Atatoka mtu kutoka Ulaya atakuletea budget, badala ya kukodisha frame ya mtu unanunua frame yako mwenyewe.
Someone will come from America and will bring for you a budget. Instead of taking someone else's frame, you will open your own frame in Jesus' name.
Haleluya!
Hallelujah.
Badala ya kupangisha nyumba ya mtu, unanunua nyumba yako na unawapangishia watu wengine.
Instead of renting somebody's house, you're going to buy your own house and you'll rent it to other people.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Hebu simama uambie watu watatu, funga duka lako, fungua malango ya rohoni.
Please stand up and tell three people. Close your shop and open your doors of the spirit.
Funga duka lako, fungua malango ya rohoni.
Close your shop and open your spiritual doors.
Funga duka lako, njoo tumtafute Mungu, tumuonyeshe Mungu tunampenda, tumuonyeshe tunampenda, maana amesema kwa neno lake, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii wataniona, kwa bidii wataniona, wataniona.
Come, let us look for God. Let us show God that we love him. Let us show him that we love him. Because he has said in his word, I love those who love me and those who look for me effort, with effort, with effort, with effort, with effort, they will see me. With effort, they will see me. They will see me.
Nisaidie kusema
Help me say amen.
Yesu, makofi na vigelegele ya shangwe.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Mithali 14:5.
Proverbs 10:4-5.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini,
One who does his job with a lazy hand will be poor,
bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
but the one who has effort will be rich.
Haleluya.
Amen.
Mimi siendi kufanya hii kazi maana hakuna faida.
I'm not going to work. I'm not going to do this job because it has no profit.
Mimi siendi kuomba kanisani maana hata sina sadaka.
I'm not going to pray because I don't even have offering.
Mimi siendi kanisani maana hata ni mbali.
I'm not going to church because it is very far.
Mbona kanisa nimeenda siku zote sijaona faida yake?
I've gone to church all those days but have not seen any profit.
Huo ni mkono mlegevu.
That is a lazy hand.
Biblia inasema atakuwa maskini na huwezi kupita maneno ya Mungu.
The Bible says you'll get poor and you can't overcome the words of God.
Hata uwekewe mikono mpaka kipara itokee kama ya kwangu.
Even if we put hands on you until you become,
Kama mikono yako ni milegevu utakuwa maskini.
if your hands are lazy, you'll be poor.
Lakini Biblia inasema bali atendaye kazi kwa mkono wa bidii utajirika, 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 utajirika.
But the Bible says, the one who works with effort will be rich, will be rich, will be rich, will be rich.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mithali 12:24.
Proverbs 12:24.
Mkono wa mwenye bidii
The hand of a person who has effort rules, but a lazy man will What?
hutawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Kodi. Will pay the rent.
Will pay tax.
Will pay the rent. Atalipishwa kodi.
Will pay tax.
Will pay tax, yes. Hallelujah.
Amen.
Lakini tax anayozungumzia sio ya TRA. Anasema kodi. Manake jengo la watu utalipa kodi.
Amen.
Manake ni rent.
Rent, yes.
Mkono mlegevu lazima alipe kodi.
A lazy hand will pay rent.
Lakini mkono utendao kazi atatawala.
But a work which hand with effort will rule.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Wangapi wako tayari kutawala?
How many are ready to rule?
Kutawala vipato, kutawala uchumi, kutawala baraka, kutawala neema juu ya neema, kutawala watu wengine, kutawala kampuni, kutawala.
To rule money, to rule finances, to rule blessings, to rule grace over grace, to rule other people, to rule a company.
Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini,
A lazy person puts his hand on the plate,
ila hataki hata kuupeleka kinywani mwake.
but he doesn't even want to take the hand to the mouth.
Hebu sema shie.
Say, ah.
Hivi kweli Mungu analeta bakuli la dhahabu mbele yako,
God brings a bowl full of gold, a bowl full of food.
bakuli la chakula mbele yako, unafanya bidii, umekuja mpaka kanisani, umetoa mkono wako umeingiza, uko Yerusalemu hapa ndani, mbele yako kuna kikapu cha dhahabu, lakini uvivu.
You have efforts, you've come to church. You have removed your hand and put over the plate. You are here in Jerusalem. In front of you there is a basket full of gold. But laziness,
Mwambie jirani yako uvivu.
laziness, tell your neighbor laziness.
Yani ule uvivu wako unakushinda hata kuinua upeleke kinywani mwako mwenyewe.
Your laziness cannot even make you lift the gold and eat.
Mwambie jirani yako shie.
Tell your neighbor, hey,
Nitawashangaa vijana kama wanakuja mpaka hapa Yerusalemu, lakini wanazunguka zunguka tu kwenye ofisi pale.
I will be surprised if I see brethren coming to Jerusalem, but they are just moving around the office in the time of prayer until when we close the session.
Saa ya maombi mpaka saa ya mwisho ya ibada ndio unamuona anakuja.
That's when you see them.
Hao ni wavivu na umaskini utawakalia.
Those are lazy people. And poorness will come to them.
Lakini mwanaume aliyeamua, mwanaume anayetaka kuondoa aibu kwenye familia yake, kwenye maisha yake, anasema nitainuka mwenyewe katika zamu yangu, nitasimama kwenye zamu yangu kwa jina la Bwana wa majeshi.
But a man who has decided, a man who wants to remove shame from their family, he will say that I will stand alone in my position. I will stand in my position in the name of God.
Nabadilisha mazingira ya familia yangu, nabadilisha maisha yangu mwenyewe, naondoa aibu, naondoa aibu, naondoa aibu.
I will turn my family. I will turn the life of my family. I will remove shame. I will remove shame. I will take away shame.
Huyo mwanaume mnayemuona hapa saa hii sio mzaliwa wa kwanza kwenye familia yao,
The man you're seeing right here, he's not the firstborn in his family.
sio baba kwenye familia yao, lakini sasa anapeperusha bendera ya familia yake.
He's not the father in his family. But right now, he's the one who is putting up the flag of his family.
Ameinuka akasema silali usingizi, hata nikienda kanisani na macho mekundu kama aliyekunywa wine, lakini kwa sababu sijalala usingizi, naondoa aibu kwenye familia yangu, naondoa aibu kwa ndugu zangu, naondoa aibu, naondoa aibu, naondoa aibu.
He stood up and said, I won't sleep. Even if I go to church with red eyes, as the one who has drunk wine. But because I never slept, I'm removing shame in my family. I'm removing shame from my... I'm removing shame. I'm removing shame.
Hebu watu wenye moyo pamoja na bidii ndani yao katikati ya kanisa la Yerusalemu, hebu simama kwa hasira mbele za Mungu.
If you have effort in the middle of the church of Jerusalem, please stand up.
Simama kwa hasira mbele za Mungu.
Stand up before God.
Nataka utaje kwa sauti familia ya baba yako, ya baba na mama yako.
I want to mention loudly your family. Mention your family.
Taja kwa sauti.
Mention your clan name.
Sema familia ya Laizer.
Say the family of Lionel.
Leo
Today, I'm removing shame.
naondoa aibu. Kwa jina la Yesu, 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 naondoa aibu,
In the name of Jesus. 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 I'm removing shame. In the family of Lionel. In the family of Laizer. In Jesus' name.
naondoa aibu, naondoa aibu, naondoa aibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye familia yako, naondoa aibu kwenye familia yako, kwa jina la Yesu, naondoa aibu, naondoa aibu, tamka familia yako, ondoa aibu, naondoa aibu, ondoa aibu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, aibu ya dhambi, jina la Yesu, aibu ya dhambi, naondoa aibu ya maskini, naondoa aibu ya maskini, aibu ya ufukara, aibu ya dhambi, aibu ya kilio, jina la Yesu, naondoa aibu, naondoa aibu, naondoa aibu, naondoa aibu, aibu ya ufukara, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus we pray.
Nisikilize, ninapokuambia upige, najua mbele yako ndio imekaa hiyo roho.
Listen to me. When I'm telling you to beat, I know in front of you that where the Spirit says.
Kwa hiyo kila mmoja atakunja ngumi.
So everyone should make a fist.
Nikikwambia piga, unapiga kwa jina la Yesu.
And when I say beat, you beat it in Jesus' name.
Unapiga kwa jina la Yesu.
You beat in Jesus' name.
Kila roho ambayo itakuja kwenye fahamu zako, hiyo Pige.
Every spirit coming to your mind, Beat that spirit.
Maana unaposimama mbele za Mungu, adui yako naye anasimama mbele yako.
Because when you're standing in front of God, your enemy also stands before you.
Ili baraka za Mungu zinazotoka madhabahuni pake zisikufikie, lakini unapompiga aliye mbele yako, anatoka anakaa pembeni, unaingia kwenye baraka zako.
So that when the blessings come from God, should not come to you. But when you beat your enemy, he comes out and stays aside. And then you get into your blessing.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nimeshika nyundo, nimeshika nyundo ya kuondoa umaskini,
Say, Father, in the name of Jesus, I am holding a hammer. A hammer to remove poverty and poverty in my life, and diseases, and shame in my family.
na ufukara, na magonjwa, na aibu kwenye familia yangu. Naondoa mapepo, naondoa majini, naondoa kuzimu, naondoa laana, naondoa mizimu mbele ya uso wangu, mbele ya maisha yangu, kwenye maisha yangu.
I'm removing demons. I'm removing demons. I'm removing the devil. I'm removing curses. I'm removing all the spirits in front of my life, in my life.
Na siku ya leo kama shujaa nimeshika nyundo, napiga umaskini, napiga ufukara, napiga mizimu inayoleta aibu kwenye maisha yangu.
And today, as a victorious one, I am holding a hammer. I'm beating poverty. I'm beating poverty. I'm beating spirits which are bringing shame into my life.
Leo nawapiga kwa jina la Yesu.
I am beating you today in the name of Jesus.
Leo nawapiga kwa jina la Yesu.
I'm beating you today in the name of Jesus.
Piga, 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 piga mapepo na watumishi wa Mungu kama mwali wa moto kwa jina la Yesu.
In the name
Natembea mbele yao, naondoa mapepo, nateketeza, naangamiza kwa miale ya moto, kwa miale ya moto, kwa miale ya moto, kwa miale ya moto. Watu wateketee. Naondoa ufukara, naondoa umaskini, naondoa giza, naondoa magonjwa katikati yao kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Adui ya maisha yao, adui ya maisha yao, adui ya mipango yao, adui wa kazi, adui ya biashara, adui wa mwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Adui ya magonjwa, leo nakupiga, leo nakupiga, leo nakupiga. Nasema ondoka, nasema ondoka. Cha wana wa Mungu, cha maisha yao, cha mioyo yao, cha roho zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karia masaka rabosaya. Piga, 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 piga. Mwambie achie, achie maisha yako, achie biashara yako, achie watoto wako, achie familia yako. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie lazima leo mimi na wewe mpaka uniachie kwa jina la Yesu. Mimi na wewe leo niachie kwa jina la Yesu. Afya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapa pa pa pa. Riko ya barabosaka. Nasema achie, cha nafsi zao, cha roho zao, cha mipango yao, cha maisha yao, cha mioyo yao, cha nafsi zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma malaika watembee kila mahali, wakawafungue na kuwaweka huru kwa jina la Yesu, na kuwatakasa na kuwasafisha na kuwarejesha kwa jina la Yesu. Rudisha nyota zao, rudisha nyota zao, achia nyota zao, achia nyota zao, kila mmoja wao pate kubarikiwa kwa jina la Yesu, pate kubarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
the name of Jesus.